Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha siasa za Kanda. Ni wiki nyingine tena ambapo tunapokutana hapa kujadili yale ambayo yanayojiri katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, na ikiwezekana pia tuyape upeo unaohitajika wa kimataifa na pia katika sehemu hii ya bara la Afrika. Karibu, mimi naitwa Ali Manzu. Leo mtazamaji, tunajadili mada ambayo inahusiana sana na kumwezesha mwanamke. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu kesho ni siku ya kimataifa ya wanawake ulimwenguni kote. Kutakuwa na shughuli muhimu katika maeneo mbalimbali ya nchi, lakini kilele chake kitakuwa katika taasisi ile ya mafunzo ya serikali, ambapo kutakuwa na mhadhara mkubwa katika sehemu ile utakaohudhuriwa vile vile na mama wa taifa. Na kutokana na hayo ndiyo kwanza tukasema leo tujadili zaidi na tuingie ndani. Je, huyu mwanamke wa Afrika ni mwanamke wa aina gani? Licha ya kuwa amewezeshwa, lakini je, yeye mwenyewe anajibeba vipi katika kujiwasilisha na pia kuwasilisha hoja katika vikao ambavyo unakuta mara nyingi vimedumiwa na jinsia ya kiume? Haya ndio mambo ambayo tutakayozungumza na vile vile tukidadisi zaidi baada ya ule mkutano ama ile warsha kubwa ya kimataifa ilifanyika kule Beijing mwaka 1995. Je, yale mabadiliko na maazimio ambayo yalitoka kutokamana kwenye mkutano kama ule yamewasaidia vipi mpaka ulimwengu wa leo, na pia changamoto zilizopo ikiwemo changamoto ya karibu, vipi wanapambana na ujio wa COVID-19, hivi virusi vimewarudisha nyuma vipi? Karibu mtazamaji, basi tuanze mahojiano yetu ambapo tutakuwa ni wenye kushirikiana kwa ukaribu sana na wanawake ambao nitawasema ni wanawake viongozi. Kwanza hapa studio ninaye CAS ambaye anahusika sana na masuala ya kilimo na vile vile masuala ya uvuvi, Lina JB Kilimo. Asante sana mamangu kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Kwa upande wake wa kushoto nitasema pia tunaye mama mmoja ambaye ni kiongozi kutoka jamii ya Wamasai na ni mkurugenzi anahusika sana na masuala ya jinsia kutoka kaunti ya Kajiado. Karibu sana Mama Eve katika kipindi chetu.
Asante.
Katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, mtazamaji, tunaye pia mama ambaye anahusika sana na masuala ya jinsia hususan katika sekta ya kiufundi kutoka katika shirika lisilo la kiserikali la Reinvent. Asante sana Jacinta Makoha kwa kupata fursa ya kuwasiliana nasi. Karibu.
Asante sana.
Asanteni sana nyote kwa kuweza kufika, na kina mama ambao wanaotazama pia vile vile nachukua fursa hii kusema kwa kwanza kusema kwamba nawatakia siku njema hapo kesho, licha ya kwamba kuna changamoto kadha wa kadha, lakini tupo pamoja. Nitaanza na mamangu hapa Lina JB Kilimo, na ni swali ambalo pia nitawapa wanawake wengine ambao tuko nao hapa viongozi. Unadhani mwanamke kando na kuwezeshwa, yeye mwenyewe amejaribu kuleta mabadiliko yanayohitajika katika sekta mbalimbali za uongozi, iwe ni nyumbani pale ambaye mama ndio kichwa nitasema, na pia katika jamii yetu?
Asante sana Ali Manzo. Sahihi kwanza, wiki moja na nusu uliopita nimetoka katika State Department hiyo ya kilimo na fisheries, nimepelekwa ya jinsia sasa.
Aha.
Niko Public Service and Gender Affairs. Huko ndio niko sasa.
Asante sana. Nakumbuka mara ya mwisho tukiongea ulikuwa katika sekta ya kilimo.
Ama nilikuwa chini ya maji nikivua samaki.
Endelea mama.
Yeah. Nadhani ya kwamba mwanamke Mwafrika huwa amechukua nafasi yake ya kubadilisha mazingira yake ikiwa nyumbani ama pia uongozi, sababu mwanamke kila wakati anataka kuona mabadiliko ya maendeleo, kubadilisha mazingira yake ama kuona mali wako ikuwe bora kuliko jana. Lakini ile inawashika nyuma sana ni mila, bado inawafuta nyuma, ingawa maono yake angependa kukua anaendelea, anafutwa nyuma. Hata akifika hiyo nafasi mali kwa meza pamoja na pengine wanaume wengine pale, bado kwa nyuma yake iko maswali na iko aje, question mark hiyo. So nafikiri mila zetu ambazo bado zinatufuta nyuma, ingawa nafasi tumepatiwa. Kwa mfano saa hizi sheria inasema tupatiwe shamba pamoja na vijana, lakini wanawake wangapi wanaenda kusema nataka hiyo shamba, na wamama wangapi wanakubali wasichana wao wapatiwe shamba?
Ndio.
Sasa mama mwenye ako na mali na baba watakubali kupatia wasichana wao shamba? Unaona mila bado inawashtua kidogo.
Asante sana. Ametaja swala la mila, na hapa na mama ambaye anatoka katika jamii ambayo imeweza kutunza mila yake vyema sana, jamii ya Wamasai. Mama Eve, upande wako unaonaje?
Kwanza kabisa ninaona kama mwanamke Mwafrika amechukua nafasi yake. Tukijaribu kuangalia miaka iliyopita, mwanamke alikuwa ni wa kukaa nyumbani na kutunza mume na kutunza mali iliyokuwa nyumbani. Lakini kwa miaka ya kisasa, mwanamke wa kisasa ametoka kutafutia watoto. Kwa hivyo amechukua nafasi yake. Lakini lazima tujue kwamba ingawaje mwanamke ametoka na amechukua nafasi yake, kama vile Mama Chebii Kilimo alivyosema, mila na desturi imekuwa kikwazo. Maana unapotoka kutafuta bado tu mila inakurudisha nyuma. Jambo lingine ni kwamba ijapokuwa mwanamke ametoka kujitafutia, tunasema kwa lugha ya Kimombo, the ground is not level. Kwa nafasi, kwa mali, kwa rasilimali, the ground is not level. Kama vile mama alivyosema, sheria sasa inaruhusu mama arithi shamba ya wazazi.
Ardhi. Ndio. Ndio.
Lakini kwa vile bado zile desturi na mila zinashika hiyo vikao, hiyo uongozi, na ukiangalia pale mashinani, ukiangalia land board utakuta ni mwanamke mmoja yuko kati ya wanaume 20 na. Kama ni mwanamke mmoja atatoa sauti gani ya kutetea wanawake wenzake kwa kaunti mzima ili waweze kurithi ardhi? Pia ukiangalia katika mahali popote ya kufanya maamuzi, bado hatujafikia ile hali ya kwamba wamama pia wameketi pale, kwa sababu msomi mmoja alisema kwamba kama siketi hapo hakuna changu. If I'm not seated there, there is nothing for me. Kwa hivyo kama mama hajaketi vizuri na hajaakilishwa vizuri katika meza ya kufanya maamuzi, hakuna chake.
Vyema, vyema kabisa. Jacinta, upande wako unaonaje? Maanake wametaja mila na pia wametaja kidogo kuna ile mwanamke mwenyewe kubaki nyuma na kujiuliza maswali, kwa nini mimi na vitu kama hivyo. Unadhani uwanja uko sawa kwa fursa hizi kupewa kwa mwanamke?
Asante sana Manzo. Nataka kukubaliana na wenzangu kwa sababu naweza kusema ya kwamba kusema kweli akina mama wamefanya their part. Wametoka kufanya kazi zile ambazo jamii ilikuwa imewapangia na tena wameendeleza kupita hata pahali ambapo jamii ilikuwa imewapangia. Maana huwa tunasema ya kwamba akina mama wako na kazi mara tatu. Tunasema triple roles of women. Maana akina mama wako na kazi ya ulezi, kulea, kubeba watoto na kuwalea na kuwanasi na kuwaangalia wakati hata wanaenda shule. Tunaona kwamba akina mama wako very active kwa hiyo area. Tena unaona akina mama wako na ile kazi ambayo tunasema ni productive role, yani kazi ya kwenda nje na kutafuta vile wenzangu wamesema, na kulete faida kwa nyumba na hata kwa jamii ya Kenya. Sasa kuna mama wanaleta faida in the productive role ya kufanya kazi ya nje na kuleta mapato. Alafu tena kuna akina mama wako na ile kazi tunasema community management. Kama kuna harusi, kama kuna matanga, kama kuna sherehe fulani, festivals, akina mama wako very active. Wao wako mstari ya mbele kuona kwamba kila kitu kinapangwa vizuri. Basi ukiangalia hivyo unaona kwamba kina mama wako na kazi nyingi na wamejitolea kweli, wanaifanya. Vile wenzangu wamesema ni kwamba sio mila tu, lakini mila iko na tunakubaliana, lakini pia kuna ile kutoona kazi ya kina mama kama ni kazi ya muhimu. Yaani kazi ya mama haiwekwi, it is not given the value ambayo inafaa ionekane ya kwamba kweli hii kazi ni kazi.
Wengi hata huwa wanasema kwamba akina mama hawafanyi kazi, lakini ukihesabu kazi ambayo mama anafanya tangu wakati aamke mpaka wakati aende kulala ni kazi kubwa sana na ni kazi ya umuhimu sana. So tunaweza kusema kwamba mila inaweka vikwazo saa zingine, na tunafaa kama sisi wote wamama na wazee tufanye kazi pamoja kuona kwamba mila zetu zikuwe mila za kuwezesha, sio mila za kugandamiza jinsia moja. Lakini nafurahi ya kwamba tuko hapa na ni kwa sababu ya kwamba wenzetu kama wa media na elders na wengine ambao wanafanya kazi ya socializing agencies zinafaa zione ya kwamba kazi ambayo kina mama wanafanya ni kazi ya umuhimu, ni kazi ambayo iko na profit. So naweza kusema hapo tu, alafu tutaendelea tena.
Naam.
Asante.
Tunapomzungumzia Jacinta, huyu mwanamke bomba wa Afrika, bila shaka umetaja na wametaja baadhi ya majukumu, zile roles ambazo wamechukua. Haya majukumu unadhani ni nani anafaa kuyapa kipaumbele? Ni taasisi tulizonazo ama ni pale ianze nyumbani pamoja na mzazi mwenzake wa kiume? Ni nani anafaa kuhakikisha kwamba haya majukumu yanapewa kipaumbele hasa?
Nashukuru. Mi naona ni kwamba sisi wote wakina mama, sisi wenyewe tunapotoka na tunasema ya kwamba hii kazi yetu iko na umuhimu, hilo ni jambo la maana sana. Lakini pia tungependa sana kusikia sauti za wazee, sauti za wanaume ambazo zina appreciate, zinaweka maana sana kwa kazi zetu, na pia tunasaidiana kuendeleza na kuwezesha kutoka msichana mdogo mpaka hata mama akiwa mkubwa, hata mama anapojitokeza kwenda kazini, wazee wa kimila na hata wazee ambao tunafanya nao kazi, tuwe watu ambao tunafanya kazi pamoja. Tukisikia sauti zote, hata wazee ambao wako makanisa ama religious institutions, haya kama nyinyi akina Maanzo wa media, yani sisi wote ambao tunafanya kazi ambayo inaleta mabadiliko, kama tunaweza kuweka if we can put value to the work of women and we can also put value, kama tunaweza kusema kwamba wamama na wababa lazima tufanye kazi pamoja ndio tuone hiyo maendeleo ambayo tunasema ya kwamba tunataka Kenya iendelee kuwa mbele, maana Mungu ametubariki Kenya, huwa tunafanya kazi pamoja, lakini kuna vikwazo fulani fulani vile wenzangu wamesema ambayo bado zinatuweka nyuma, lakini hizo mila tunapoweka sisi wote pamoja, tukifanya pamoja, tutaona vile tunaweza kuziunda ndio zikuwe mila ambazo zinajenga na sio za kugandamiza. Hivyo ndio tulikuwa tunasema.
Vyema kabisa.
Maana we can choose to challenge. Tunaweza kusema hapana, hizi social norms ambazo zinaturudisha nyuma sio nzuri, lakini tuko na norms ambazo ni nzuri za kimila ambazo tunaweza kufanya nazo kazi, tuone ya kwamba tunajenga mama na kazi yake ionekane na ipewe heshima ile inastahili kupewa.
Vyema, Madam Katibu Mwandamizi, hapa bila shaka swala la ni nani anafaa kusukuma haya majukumu haya ametaja kwa njia moja, lakini wajibu wa kiongozi hapa ni wajibu gani ambao wanafaa kuchukua tena jukumu pia nao kuhakikisha kwamba masuala ya kina mama na wanawake kwa ujumla yanapandishwa juu, Madam Kilimo?
Asante.
Nashukuru vile Jacinta amesema, lakini kulete kwa mstari wa mbele ama kupatia kibao kazi ya wanawake ianze na viongozi. Viongozi wanaweza kukua cheerleaders ya wanawake ama watoto wasichana ama wa kike. Kwa mfano, wakitenda neno, wakifanya kazi nzuri, ni vizuri kusifu. Ni kama we ukifanya kitu na mtu anakuambia well done, hiyo ni mzuri. Eh? Mtu anapata moyo wa kufanya hata zaidi.
Ndio.
Ingine ni vile pia pale nyumbani. Unajua ni ngumu sana mzee amwambie bibi asante, you have done, umefanya vizuri. Unaona? Sababu pengine haiko hiyo mila, ama kumwambia oh pole, something like that. Ingekuwa ianze pale nyumbani, na kama mtu bado ako mdogo nyumbani, kusifiwa inakuanga mzuri. Kwa mfano mtoto kama bado mdogo, unakuta baba anamsifu, anasema huyu ni mama yangu ama ni nyanya yangu, vile mtoto amepatiwa jina.
Ndio.
Na unasikia mtoto msichana ako na mchangamfu.
Ndio.
Anafurahi sana na unakuta anaanza kufanya ingine ya kufanya baba aweze kumsifu zaidi ama, na hiyo tungependa iendelee. Kwa mfano shughuli za nyumbani, vile nimeona hapo unatuonyesha mambo ya ng'ombe pale. Mwanaume angefika amwambie bibi yake asante sana, naona ng'ombe zimekunywa maji, zimefanya hivi, lakini acha nikwambie zinatoka hiyo jamii. Wanasema ya kwanza ni ng'ombe imekunywa maji au bado?
Anauliza kwanza.
Anauliza kwanza badala ya kuangalia na kusema hii imefanyika.
Ndio.
Ingeanza hapo ambaye mwanamke anaona anakuwa appreciated, watu wanafurahia ile kazi anafanya, anapata moyo wa kuendelesha kufanya mema zaidi. Na kusema kweli tuko na katiba mzuri ya 2010 ambayo imetupatia nafasi sawa. Lakini ukifika pale kwa hiyo nafasi ambayo constitution imetupatia, bado wanaume wanaona kama wanawake wanataka kuchallenge ama kutishia nafasi yao, wanaona kama hiyo nafasi ya kukua mstari wa mbele bado ni yao, wanaona tu ni by right ni yangu, bila kuona ya kwamba sisi tuko sawa, na Biblia imesema sisi wote tuko sawa mbele ya Mungu. Kwa hivyo tumepatiwa nafasi sawa, lakini pia tunafinywa ama tunanyang'anywa hiyo nafasi na jinsia ya kiume.
Vyema, labda kwa Mama Eve unaungama kwamba licha ya kwamba nafasi, fursa imetolewa kwa jinsia ya kike na kupitia katiba, na ametaja pia kando na katiba kwamba ni ile sauti ambayo imeweza kutolewa pia kutoka kwa viongozi kwamba wawashinikiza kina mama wajitokeze. Unadhani hizi fursa wanawake wametoka na kuzichukua namna inavyohitajika kisiasa hapa tukizungumzia, maanake tayari nafasi ipo kwenye katiba?
Ndio, asanti sana. Kweli wanawake wamejitokeza kujaribu kuchukua nafasi hata katika uongozi, lakini bado hawajapata nafasi hiyo kulingana na zile changamoto ambazo wanapitia. Kama ukiangalia kwa uzito wa mfuko ya mwanamke na mwanaume, huwezi linganisha wanawake na wanaume, kwa sababu msingi ya wanaume wana rasilimali, na ilhali mama labda anatafuta ile mshahara yake kidogo ndiye ataenda naye siasa. Kwa hivyo unakuta wakati wanashindana kisiasa hawashindani kwa usawa. Jambo lingine ni kwamba wanawake wa kisasa wanahitaji kutiwa moyo. Ninaungama kabisa kwamba kile ambacho wanawake wa kisasa wanataka ni kutiwa moyo na waume zao, maana hakuna mahali mwanamke ataenda bila wanaume ama wanaume wataenda bila wanawake. Tunahitajiana sisi sote na tunahitaji kutiana moyo sisi wote, maana nchi ni yetu sisi zote, jamii ni zetu sisi sote. Kwa hivyo tutiane moyo na wanawake pia watie wenzao, watie moyo wale wanajitosa katika ulingo wa kisiasa. Wanawake wanafaa kushika wenzao mikono kama vile wanaume wanavyofanya. Unaona, kama Kajiado, ningependa mfano, tuko na MCA wawakilishi wa wadi 25 na wote 25 ni wanaume.
Ndio.
Si ati hakuna wamama walijaribu kutafuta hizo viti vya wakilishi wadi, ni wengi sana, lakini walikosa kuungwa na mkono na jamii, na hata wanawake wenzao hawakuunga wanawake wenzao mikono. Kwa hivyo tunapotafuta uongozi kama wamama, maana hiyo ndio kitu ambayo italete usawa wa jinsia kwa miaka zijazo. Wanawake naomba wanawake washike wenzao mkono na wainuane mwingine baada ya mwingine.
Kusema kweli sikutaka kuuliza hili swali kwa sababu unakuta kulingana na mtandao ulioko na ulimwengu tunaosonga kwa kasi ni kwamba tumepuuza mambo mengine na tunasonga mbele na tunaona jinsia ya mwanamke inasonga mbele, lakini nitauliza kwa sababu Mama Eve ameleta hiyo kesi kwamba katika kaunti ya Kajiado Wawakilishi wadi wote walioteuliwa ni wanaume.
Yes.
Haimaanishi kwamba hakuna wanawake ama wagombea ambao wanawake walijaribu. Je, ni kweli kwamba mwanamke hawezi kumuunga mkono mwanamke mwenzake? Nikianza na Madam JB.
Wanawake kweli wangependa ama wanapenda kuunga mkono mwanamke mwenzao. Lakini kwa siasa kuna fitina mingi ambaye watu wanasema juu ya huyo mwingine. Na kusema ukweli, ingawa watu wanafikiria wanawake ndio wako na fitina, mimi naweza kusema wanaume ndio wako na fitina zaidi. Because wakati wa siasa. Juu wanakaa wanaona huyu mwanamke anataka kunishinda, wanatafuta namna ya kufanya wanawake wengine wakasirike, wasimpatie kura huyo mwanamke mwenye amesimama. Kwa mfano utakuta sasa sisi pesa yetu wanawake tunapangia jamii wa kule, unapanga ya nyumba kwanza ndio upate extra ya kwenda kupeana kule nje. Lakini mwanaume hawezi kupangia hiyo pesa. Akiwa na 100 ni yake, 1000 bado ni yake. 100 ya mwanamke ni ya nyumbani kwanza, watoto, mzee, kila mtu akule ndio ibaki.
Ndio.
Sasa mwanaume, na hii nimeshasikia nikiwa siasa, ya kwamba mwanaume atakuja ambie wamama, huwa atawapatia nini? Anajua yule mwanamke ameshapangia hiyo pesa ya nyumba, chakula, nini. Kwa hivyo hawezi kutoa kiasi ile mwanaume angetoa hapo, na yeye anatoa hiyo pesa. Sasa wamama wanaona haya, kumbe at least watoto wangelala njaa jana kama huyu mwanaume angenipatia hiyo pesa, saa ile anatafuta kura ndio akapatiwa. So hapo ndio nasema kweli wanawake wanakuwa derailed sana na wakati na wenye wanatafuta kura, competitors wanakuwa pale, kwa sababu sisi sana sana tunafikiria boma kwanza, ama hata kama nataka kupeana hiyo pesa, unafika pale unasikia nani ako na shida, utakuta mwanamke atasema hey, wacha tusaidie huyu mwenye ako na shida zaidi, ako na mtoto mgonjwa hospitali, alafu siku nyingine tupate ya chai.
Ndio.
Lakini mwanaume akue the same platform, hawezi fikiria kusaidia huyo, anapeana tu kwa public, bora apate kura yake. So nafikiri hiyo ndio naweza sema.
Vyema. Nitatoa mfano mwingine labda kwa Jacinta, tumpe fursa pia yeye. Jacinta, labda ukiangalia kando na mfano huu wa Kajiado, tofauti na hayo ni katika taifa jirani la Rwanda pale ambalo liko katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Mara nyingi kila kukiingia uongozi kule sana wanapeana kipaumbele kwa kina mama, wanawake. Na ukiangalia pia kwenye uchaguzi ulioisha pale nchini Uganda, kiasi pia kuna idadi ya wanawake ambao walinyakua viti. Rwanda ni mfano mzuri ambao umepigiwa mpaka katika mataifa ya nje, hata katika Umoja wa Mataifa. Unadhani ni kitu gani Kenya na ulimwengu kwa ujumla wanaweza kuchukua na kujifunza zaidi ili hizi fursa kwa mwanamke zipatikane kama vile zinapatikana katika taifa la Rwanda pale?
Asante sana Manzo, na asante sana wenzangu, Madam Honorable JB na mwenzangu kutoka Kajiado, nashukuru. Maana kusema kweli, ukiangalia Interparliamentary Union yenye ime rank countries, nchi vile zinaendelea kwa mambo ya uongozi, hasa akina mama na wazee, unaona kama Rwanda ni number 1 na Kenya ni number 90, namba 90. Na ukiangalia unaweza kuona ya kwamba sisi Kenya ukiangalia tuko katika system ambayo tunaweza kusema kwamba ulezi wetu, socializing yetu inatoka kwa patriarchal system.
Sure.
Yaani watoto wanapo hata zaliwa, wengi watoto wasichana hawafundishwi ya kwamba wanaweza kuwa viongozi, lakini mtoto kijana anaanza kutoka kwa malezi akiwa mdogo, na hata akienda shule na hata akienda kanisani, examples ni kwamba yeye ni kiongozi. So we start early to kulea watoto wa kujua ya kwamba hata akuwe msichana akuwe kijana anaweza kuwa kiongozi. Lakini tuseme sana vile wenzangu wamesema, Kenya hasa bado hatujapata ile support kubwa sana kutoka kwa wanaume kwa hiyo patriarchal system. Na kisema kwa sababu ya hiyo malezi ya patriarchy ni kwamba iko na inherent ndani yake, iko na ile kunyanyasa kina mama, yaani tumefanya ni kama ni normal kufanya mambo ya violence, yani violence against women. Kunyanyasa kina mama imekuwa ni kama ni sawa, na iko kwa tuseme kwa structures zetu, Kwa uongozi, vile tumesema kwamba kiongozi ni mtu wa muhimu sana kwa kuvunja ngome ambazo hazisaidii jamii, whether it is at the family level ama kwa community level, hata kama kwa society. So ukiona kama sasa president kiongozi wa Rwanda Paul Kagame ni mtu ambaye alienda out of his way kujenga nafasi kwa wanawake kukuwa viongozi kwa mambo ya kisiasa na hata kwa serikali yake. Na tunashukuru hata sisi president wetu Kenyatta ako na hiyo maana. Tukiangalia katiba vile wenzangu wamesema, tuko na hizo haki za kina mama, lakini hili jambo la mila, hili jambo la patriarchy ndio linasimama sana kati ya wanawake na kukua viongozi. Maana mindset yetu, yani vile huwa tunafikiri, watu wetu bado hawajapata hiyo mabadiliko, hiyo transformation ya kusema ya kwamba tunaweza kujenga hata wanawake ambao wako na hizo gifts wakuwe viongozi kwa kisiasa in the public spaces. Maana wamama ni viongozi hata kwa chama zao, lakini ikifika pahali ya decision making, ile meza ambayo mwenzangu kutoka Kajiado alisema, bado wanaume na wanawake, maana patriarchy ina affect both wanaume na wanawake, hai affect tu wanaume, ina affect pia akina mama. So wakati wa kusupport wenzao wanawake, wamama, unajua tena hatuko homogeneous.
Ndio.
So huwezi kusema kwamba huyu mwanaume hana relatives ambayo ni wanawake na hana wale watu ambao wanamsupport, and vice versa, hata akina mama pia. So tunafaa tukuwe na hiyo mabadiliko in our minds, transformation ya mind zetu sisi both wanaume na wanawake, ndio tujue kwamba tunachagua kiongozi ambayo atatuwezesha sisi wote. Kiongozi anaweza kuwa mwanamke ama kiongozi anaweza kuwa mwanaume, lakini kitu kikubwa ni kwamba ako na vision, yani ile maono ambayo inachukua kila mtu na tunaleta nguvu zetu zote na tunaenda nazo kujenga nchi. Hiyo ndio inatakikana. Sasa hapo ndio tunafaa tukuwe na mafundisho. Tunahitaji civic education, mafundisho kwa wanaume na wanawake, sisi wote. Maana kiongozi akiwa mwanamke ama akiwa mwanaume, bora anatufikisha penye tunatafuta kimaendeleo. So tunafaa tuwezeshe akina mama kuchagua wanawake wenzao ambao wako na hiyo uwezo, maana tukiwa sisi wote tunavuta pamoja tutafika kiwango ambacho tunatafuta kufika. Tuko na Vision 2030 na tuko karibu na 2030.
Vyema.
Lazima tuvute sisi wote ndio tufikie hiyo vision.
Safi.
Hivyo ndio naweza kusema kuchangia.
Asante sana Madam Jacinta huyo akizungumzia zaidi njia ambazo zinafaa kufuatwa katika kuleta ule usawa na kuhakikisha kwamba hizi fursa ambazo zimetolewa kupitia katiba ni fursa ambazo zinazochukuliwa na kina mama. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea pia tutaingia ndani tuangalie baadhi ya mambo ambayo kidogo yanarudisha nyuma wanawake. Kwa mfano, katika jamii kumetajwa kwamba mojawapo wa sababu ni zile tamaduni. Kuna hii tamaduni ambayo imepitwa na wakati ambayo Rais Uhuru Kenyatta alizungumzia juzi akiwa pale Samburu na kutia mkataba na wazee kwamba kamwe wao wataachana nao. Hii ni ile tabia ya ukeketaji, na wenyeji hapa ambao wametoka katika tamaduni hizo watatuelezea kwa kina kinachoendelea, alafu pia tutataka kujua zaidi ulimwengu mtarajie vipi mwanamke wa kisasa. Endelea kuwa nasi.